Mentioned earlier that the polls had been cancelled. Can you kindly confirm, has it been cancelled by the Elections Board or by the aspirants?
Thank you, Mike. They're in studio and here in the County of Champions, Uasin Gishu County. As you can see, hundreds of residents all the way from Huruma, Langas sub-county are dissatisfied by the manner of which the party headquarters have been prepared into these elections. They are citing that is the inadequate or unpreparedness by the party headquarters while conducting this nomination. And I'll just talk to one of the lady who is a former councillor, just to paint us a picture of what is happening. I'm aware that 15% of the material is only available in Uasin Gishu County. Does that raise concern to you?
Certainly, yes, Chebukati should know that we cannot be cheated forever. If we have our suitable candidate that we want to vote for, we must vote for that candidate. They cannot just come and tell us we are giving 3,000, whereby all registered voters are 17,000. I've been in this town for many, many years. For that matter, I ask you kindly, please, ask Chebukati to give us all our voters ballot papers here before we get annoyed with them. We are not going to vote unless we are given our rights to vote to our people. We need all these people to be here so that they will know. I am one of the mothers of aspirants of Turbo constituency, Raymond Kipkosgei. We need Kina Buzeki here.
Okay. What time did you come here in the morning?
I came at 3 o'clock. Yes.
3 o'clock, and up to now nothing has been done.
And nothing has been done. I've gone all Uasin Gishu County to find out what's happening. Some places have been given 50 ballot papers, some are 75, some are 100 ballot papers. Where are the rest?
Mike, as you can see, a section of residents there trying to demonstrate because they cannot access the MV Patel. Maybe I'll just talk to one of the residents here. Aweze pia kutuambia labda maoni yake. Ni nini haswa kinachoweza kuhangaisha hapa?
Sisi tumeamka asubuhi na mapema, tumekuja kupigia Buzeki kura. Tumekuja, tumefika, tumekaa hapa, tunaambiwa hakuna makaratasi. Hakuna makaratasi aje? Si watangaze basi Buzeki ni mshindi, sisi tuende nyumbani.
Wewe unadhani labda chama hakijaweza kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na haya?
Ilikuwa
Chama iko sawa, chama imeleta makaratasi. Makaratasi imeibiwa na mtu ya rungu.
siku
Ni madai, hayo ni madai tu.
Ndio nasema ni madai tumesikia.
dai alikuwa anafanya nini town?
Lakini sisi watutangazie Buzeki ni mshindi, sisi tuende nyumbani.
Ulikuja hapa saa ngapi?
Nilikuja hapa saa 8 usiku.
Na hadi sasa hujafanya chochote.
Sijafanya chochote, nimesimamishwa hapa.
Labda wewe pia uweze kuongea ukiangalia juu.
Mimi pia kitu yenye nasema Mandako
Angalia huko juu. Bila kutaja majina.
Machina hapa sisi ni watu wa Buzeki. Na si ati kutuipia na maballot papers zilikuja jana. Zilishuka hapa jana. Yeye alikuwa town usiku akifanya nini?
Labda niweze pia kusikia kwa wewe mzee.
Sisi hapa tumekuja kupiga kura na kura zetu hapa tumekuja kupigia gavana mpya ambaye ni Buzeki.
Useme jina.
Okay, tumekuja kumchagua gavana, ni siri yetu basi.
Ni siri yako. Yes.
Tumekuja kumchagua gavana mpya. Tuko na MP tunataka mpya na pia kansula wetu sitting tunataka kumrudisha. Tumekuja hapa saa 8 ya usiku na mpaka saa hizi tunaambiwa makaratasi haitoshi. Kwa hivyo haijafika. Kwa hivyo tunataka wale wanadili na makaratasi, secretariat ya Jubilee waangalie, kwa sababu tunataka kupiga kura kwa wingi. Hata wewe unajionea hii ni nomination ambayo watu wengi sana wamejitokeza.
Ndio.
Yes.
Labda mwisho nimalize na wewe, muda wetu umeisha.
Sasa mimi nasema hivi.
Angalia huko juu. Yes.
Hii watu wamechelewa, wameiba makura, makaratasi za kura. Na mimi nataka iahirishwe siku ya leo. Ama Buzeki mwenyewe akuje. Jogoo ya reserve haiwezi wika town. Nataka Buzeki mwenyewe akuje aeleze watu sisi tuko hapo kwa sababu ya Buzeki. Na kura yote, hakuna kura itaendelea mpaka reserve huko.
Haya, tosha.
Tunataka ikue hapo na ikue hapo. Sasa tuko nyuma ya Buzeki. Sawa.
Haya, ingia hapa basi.
Mimi ni maoni yangu ni ya kwamba hii kitu iahirishwe leo kwa sababu kulingana na pressure vile inaendelea hapa itawezekana, kwa sababu hiyo kura wamesema ni kama makaratasi ni chache, na kama ni chache hiyo watu hapa tuko wengi.
Ukiangalia juu.
Kama ni chache iweze kuahirishwa na tujue saa hizi. Hakuna vingine vile itaweza kuwa ni chache, wachache wa vote.
Hapo hatutaweza kuvote.
Asante sana. Thank you very much. As you've heard, Mike Gitonga there in studio, section of Uasin Gishu County residents are complaining that only 15% of the voting material have been available.